Ukisoma 586 aya pili anasema, then followed a plague of mice which infested the land, destroying the product of the soil, both in the storehouse and in the field. Wakaja panya. Mungu alifungua store ya panya. Wakaja panya ambao sio tu walikula kule shambani mpaka, lakini wakahamia mpaka kwenye magala. Wakageuka wakiwa wanalia na wakasema, sasa tuwaite mashehe. Wakaitwa mashehe wa Kifilisti na waganga. Wakaja wakasema, huu mkono wa huyu Mungu ni mgumu, kwa hiyo cha kufanya, fanyeni mpango lirudi. Sasa wakasema tunalirudishaje? Akasema hili sanduku tunapaswa tutafute ng'ombe ambaye amezaa leo, ambaye bado anamlambalamba mtoto, alafu tumbebeshe mkokoteni. Akimwacha huyo ndama akalipeleka, ni mkono wa Mungu wa Israeli. Wakatafuta ng'ombe wangapi? Wakawekwa. Wapagani wanajua, hata wale mnaoendaga vilingeni mnaelewa, lazima utoe hela ya kiti. Hapa tu ndio unakuja hapa eti unajifanya umekunja mikono, hamna hata sadaka, na ukija nayo jero. Wale wapagani wakasema, huu mzigo tuurudishe ukiwa na sadaka. Si tumepigwa na magonjwa ya majipu, ndio tutengeneze majipu matano ya dhahabu, yakatengenezwa yakawekwa hapo. Ehe, si panya wamekula mazao yetu? Tutengeneze panya wa dhahabu wangapi? Sasa wewe jichanganye, umpelekee Mungu zawadi ya panya. Mungu alikubaliana nao kwa sababu ya ufahamu wao. Kwanza ni wapagani, amewafundisha, wamemwona ni mkubwa, na hivyo akaipokea sadaka ya panya na ya majipu katika mfumo wa dhahabu, yakawekwa. Ndipo Mungu akaridhia. Baada ya miezi 6 ya mateso, miezi 7, Roho nabii anasema miezi 7 ya mateso, ndipo ng'ombe wanaanza safari yao wakirudisha sanduku na wamewaacha ndama. Nani anaweza hiyo? Anasema for 7 months the ark remained in Philistia, and during all this time the Israelites made no effort for its recovery. Kwa nini? Anasema lilikaa Filistia likihubiri miezi 7, na kule Israeli hakuna aliyewaza kulileta. Ni kwa sababu gani? Makuhani hawapo.